Kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC kimeonya kwamba zaidi ya watu milioni 800 barani Afrika wanaweza kuambukizwa virusi vya korona iwapo virusi hivyo vitaachiliwa kusambaa makusudi kwa lengo la kila mtu kupata kinga yake ya mwili. Kituo hicho kimeonya kwamba hatua hiyo itaweka maisha ya zaidi ya watu milioni 8.4 katika hatari kubwa. Zaidi ya watu milioni 1.5 wameambukizwa virusi vya korona barani Afrika kufikia sasa. Mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom amesema kwamba hatua ya kuachilia watu kuishi maisha ya kawaida na kuambukizana virusi vya korona ili wapate kinga yao ya mwili ni kosa kubwa la kisayansi na kimaadili. Rais wa Guinea Alpha Conde ameanza kampeni akiwa na matumaini ya kushinda muhula wa tatu madarakani. Conde mwenye umri wa miaka 82 anagombea urais katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 18 mwezi huu wa Oktoba baada ya kufanyia marekebisho katiba ya nchi hiyo mnamo mwezi Machi na kumruhusu kugombea urais kwa muhula mwingine. Hatua ya Conde kugombea muhula mwingine madarakani ilipelekea maandamano makubwa nchini humo kuanzia mwezi Oktoba mwaka uliopita. Upinzani wa Conde wamemtaka astaafu kwa heshima, lakini amepuuza wito huo. Theluthi tatu ya wakazi wa mji wa Qingdao nchini China wamefanyiwa vipimo vya virusi vya korona katika muda wa siku chache baada ya watu 6 kugunduliwa kuambukizwa virusi hivyo. Mji huo wenye jumla ya watu milioni 9.4 umetangaza kwamba unalenga kupima kila mtu virusi hivyo katika muda wa siku 5 baada ya visa vipya vya maambukizi kugunduliwa katika hospitali moja Jumapili. Idadi kubwa ya watu wamepimwa Jumatatu usiku na 6 kugunduliwa kuambukizwa, huku maafisa wakiwa mbioni kuhakikisha kwamba wanadhibiti maambukizi. Chama cha kikomunisti kinachotawala nchini China kinafanya kila juhudi kuonyesha raia wa nchi na ulimwengu mzima kwamba kina uwezo wa kudhibiti maambukizi ya korona pamoja na kupata chanjo dhidi ya virusi hivyo vilivyoanzia mjini Wuhan nchini humo. Na Russia imeripoti idadi kubwa ya watu ambao wamefariki au kuambukizwa virusi vya korona leo Jumanne. Zaidi ya watu milioni 1.300 wameambukizwa virusi vya korona nchini Russia kufikia sasa. Maafisa wamesema kwamba hawana mpango wa kuweka masharti ya kusitisha shughuli za kawaida nchini humo kama mkakati wa kudhibiti maambukizi. Idadi kubwa ya maambukizi imeripotiwa katika mji wa Moscow wenye karibu watu milioni 13 ambapo visa vipya karibu watu 5,000 wameripotiwa leo Jumanne kuambukizwa virusi hivyo vya korona.